Tekelo mama, oh amkoma, tekelo mama, oh amkoma, tekelo mama, eh, oh amkoma, tekelo mama, eh. Mwana diboma, mama i, a, eh, mwana diboma, mama i, a ya o a. Yugize we akiugi, yugize we akiugize we akiugize we akiugi.
What it is, what it does, it was sad, Tanzania, so Bobby both in the build. It's call me Mula Austin Presentation, Dangerous, Wax Wonderful. They call me baby, baby. It's backbencher once again. Na leo tena tuko maeneo ya Mbagala, Kiburugwa hivi design, tumemtembelea legendary Bongo Movie, namzungumzia comedian anaitwa Chili mwana wa Sosi, you know what it does. Na leo tuko katika street yake hii hapa, endelea kutufollow Backbencher baby, umeona bana, Ubavu Online TV, follow me right now ili kupata info kwa nini yuko kimya, what happened. So katika sanaa, you know what it does. And that's what's up, kama ilivyo ada, is Backbencher baby, Ubavu TV online leo hii mpaka kwa Chili mwana wa Sosi huyu hapa, tunabonga naye story mbili tatu, mengi sana ambayo mnataka kufahamu. Bana, habari yako brother Chili?
Safi, mambo vipi ndugu yangu?
Bana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sijui.
Mimi niko poa tu.
Za harakati.
Harakati tupo, tunapambana. Karibuni sana nyumbani. Hapa ndo mtaani kwetu.
Sisi tunasema asante sana. Nikimzungumzia Chili, Chili ni msanii ambaye legendary kwenye upande wa movie ama comedian. So watu walizoea kukuona katika filamu nyingi sana ambazo za comedian. Pia ni mtu ambaye umetoka kwenye kipindi kirefu sana cha sanaa. So ulikuwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Lingo, akina Tin White, Malem, King Majuto na wengine wengi sana. Mpaka leo of course watu wanawish uwepo wako kwenye filamu nyingi sana. Actually kwamba kwenye comedy na nini, lakini watu wanaona watu kadhaa. Hii inatokana na nini bro?
Kwanza niseme kwamba sanaa inabadilika. Umeona, na kila mtu anakuwa na malengo yake. Kiukweli mimi nilikuwapo kwenye comedy na bado nipo kwenye comedy, lakini kutokana na kwa kuwa mimi ni msanii natakiwa nibadilike, sio? Kwa hiyo napaswa kucheza sehemu yoyote ile ambayo nitakayopangiwa kwa wakati husika. Na
Kwa sasa una mawasiliano gani kati ya wewe na kina Lingo? Maana kina Lingo tunaona bado wana trending. Kina Lingo, kina Tin. So wewe tunakuona kidogo kama uko kimya.
kutrendi sio tatizo, kila mtu amechagua kufanya kazi zake yeye mwenyewe binafsi. Kwa maana hata Lingo na Tini walikuwapo, umeona, lakini ikafikia hatua kila mtu akawa anasimama kwa upande wake. Inapotokea kazi za kushirikiana, wanaitana, wanashirikiana. Kwa hiyo mimi labda kutokuwa nao kina Lingo, mimi naamini bado wakati haujafika. So ukifika wakati, I mean nitakuwa nao, lakini Lingo nipo naye, nafanya naye kazi zikitokea. Kiukweli Tini ndo sijafanya naye sana kazi, ila nilishawahi kufanya naye kazi. Tulifanya kazi wakati huo tupo Tanga, nilikopo mimi, marehemu Mzee Majuto, Lingo, Tini mwenyewe, Irene Uwoya, tulifanya sinema moja kidogo, kumbukumbu ya jina limenitoka, lakini tushawahi kufanya kazi pamoja na bado tunaendelea kushirikiana. Litakapotokea swala la mimi kuwapo katika kazi zao au mimi kuwa na kazi yangu kuwashirikisha wao, basi tunafanya kazi pamoja.
Okay. Sanaa ya comedian so inakulipaje wewe kama wewe? Maana tunaona tu wenzetu kidogo kina Mkojani, kina Tini, kina Lingo, kuna vitu ambavyo kidogo wameexpand. Wewe kama wewe una mtazamo vipi juu ya hili?
Kuhusu swala la sanaa inanilipaje? Sanaa inanilipa, ila bado litabaki nilikuwa ndani ya nafsi yangu, lakini sanaa inanilipa, imenilipa. Niseme kwamba naishi kwangu, sidaiwi kodi ya nyumba, sawa, yani sisumbuliwi na baba mwenye nyumba, au sio? Kwa hiyo ni moja ya maendeleo ambayo niliyoyapiga katika sanaa, lakini pia kufahamiana na watu tofauti tofauti ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Hayo moja ya mafanikio kwangu, ingawaji bado tunaendelea kupambana ili kupata mafanikio zaidi na zaidi.
Unamfahamu vipi Chili? Nani huyu msanii ambaye juzi kati tumepata msiba hapa? Anaitwa Eliki. Unamfahamu vipi? Una mahusiano gani na Eliki?
Eliki, kwanza Mwenyezi Mungu amrehemu. Safari yake ndio safari yetu sote. Kwa kuwa sisi pua zetu zimeinamia chini, basi wote tutakuwa wa chini. Kumfahamu Eliki naweza kusema namfahamu kwa muda mrefu sana. Ukizingatia kwamba nilipokuwa napita mimi naye akaja akapita humo humo. Lakini niseme kwamba ninavyomfahamu mimi Eliki, nilishawahi kumshirikisha katika filamu yangu ya kwanza kuproduce mimi mwenyewe, comedy inaitwa Kibajaji. Kwa hiyo nilikutana naye sehemu moja inaitwa Mwananyamala. Nilipokutana naye tukabadilishana namba, nikahitaji aje kushiriki katika movie zangu. Kiukweli hakuwa mjivuni, yani sijui nizungumze vipi, yani hakuwa ni mtu wa kulingalinga. Umeona? Aliniambia basi haina shida ndugu yangu nitakuja, na kweli amecheza sinema moja inaitwa Kibajaji. Na hata alipokuja Lingo alikuwa hajapata bahati ya kumfahamu mpaka alipotoa kofia yake na kufumua fumua zile nywele zake kuingia katika ule uhusika wake, ndo Lingo akaja kumfahamu, bwana kumbe huyu ni Eliki. So tukashirikiana, kwa hiyo ikawa hapo ndo mwanzo wa kufahamiana naye na mpaka leo Mwenyezi Mungu amemchukua.
Okay, tuseme Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu pale pema peponi. So Eliki, mtu kama Chili, ukimzungumzia Chili mwana wa Sosi, ni mtu ambaye legendary katika mambo ya sanaa, haswa actually kwenye comedian. So Chili, nini hasa umekiona kwa Lingo ambaye anakusupport for this time, kwa muda huu?
Support kwa Lingo ipo kubwa. Support ipo kubwa tu. Tunasapotiana bana, akiwa na tatizo ananicheki, nikiwa na tatizo namcheki. Na kuhusu swala la kazi pia tunasapotiana kwa sababu tumeshatengeneza kazi tofauti tofauti na tayari zimeshatoka. Kuna kitabu cha wafu, kuna filamu yangu mimi moja inaitwa Kisakoni, ameperform yeye pamoja na kina Masantula. So kushirikiana kupo na bado tunaendelea kushirikiana kwa sababu mimi na Lingo tumetoka mbali, toka hatufahamiki na watu. Na ukizingatia Lingo mwenyewe, mimi ndo niliyemkaribisha katika kundi ambalo nilikopo tunaanza kufanya. Kwa hiyo kuhusu swala zima la ushirikiano, ushirikiano upo, tena upo wa kutosha tu. Migongano ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, maana hata vikombe vinapokuwa kabatini vinagongana. So sisi binadamu ambao wenye akili timamu, wenye mioyo, wenye damu, wenye maji, lazima tukwazane kama binadamu, lakini tunashirikiana vizuri tu.
Na
Jana Ubavu TV Online ilipata nafasi ya kumtembelea ama kutembelea katika msiba wa Eliki, lakini Chili kama Chili, ukiwa ni legendary, ni mtu ambaye umefanya naye kazi nyingi sana, hatukupata nafasi ya kukukuta pale. So kuna sababu zipi ambazo zimekufanya wewe usitokee kwenye ule msiba?
bahati mbaya ni kweli sijatokea, na sijatokea ni kwa sababu ya mambo ya kifamilia. Mimi mwenyewe nilipatwa na matatizo. Kwa hiyo imepelekea kuto kuhudhuria, lakini bahati nzuri kwamba najaribu kuwasiliana na wenzangu, wasanii wenzangu ambao wapo kule, so mambo yanaenda vizuri tu, na kikubwa tunapata ushirikiano kutoka kwa watu mbalimbali, serikali. Lakini mimi naamini kwamba kutokuwepo kwangu mimi hakusababishi jambo liende au ndugu yetu kwenda kumuhifadhi katika nyumba yake ya milele. Kwa hiyo watanisamehe wasanii wenzangu kutokuwepo, pamoja na ndugu wa marehemu, jamaa, ndugu na marafiki. Na
You already know. Pia hapo hapo Chili turudi tena katika swala la msiba hapo. Wakati jana juzi tupata taarifa ya msiba, tuliamini kwamba wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kwa sababu ni mtu ambaye umeshare naye sana vitu vingi. Tukiacha nje ya msiba, Chili, kuna movie ambayo umecheza ilikuwa ni series ama ni series I think kama sikosei, so inaitwa Maneno ya Kuambiwa. Ile series tuliona kuna userious, ilikuwa comedy tena uliitoa mle ndani. Nini hasa kilichokufanya uwe serious katika ile series?
Mimi ni msanii. Msanii anatakiwa abadilike kwa wakati wote ule ambao atakaotakiwa abadilike. Kweli mimi nilikuwa comedian hapo mwanzo, nikawa nacheza serious, na mpaka sasa hivi nacheza serious, nacheza comedy ikitokea, na kwa sababu ni mwalimu wa serious, maana hata ilipokuja fursa ya kucheza filamu ya kwanza watu kujulikana ule maneno ya kuambiwa kucheza kama mganga, Kitale aliniita akahitaji kufanya tamthilia, na katika kuniita alitakiwa kuna msanii ambaye alitakiwa acheze kwa wakati huo, alimfikiria wao, umeona bana, hapa tumpate mtu fulani hapa, lakini je atafiti akicheza huyu? Wakafikiria wakafikiria, mwisho wa siku wakanitafuta mimi. Kitale akanipigia simu. Baada ya kunipigia simu akaniambia, bana Chili, nataka uje ucheze filamu yangu, sio tamthilia. Wakati huo ananiambia sio tamthilia bana, uje kucheza filamu yangu na sini kama tatu hivi. Nikamwambia uhusika gani? Wao unatakiwa ucheze kama mganga. Basi sawa, mimi nikachukua props zangu, nikachukua costume, nikaelekea location, nikafanya kile ambacho kinachostahili kufanywa. Sini mbili au sini tatu zile nilizozifanya, nilizifanya kwa uweledi mkubwa sana. Ikapelekea kwamba Chili kacheza vizuri, kwa hiyo tumpe role kubwa, na ndo tamthilia ya kwanza au ndo mtunzi wa kwanza kumchezesha kwa Tanzania, mimi nasemea yani yeye awe ndo ana role ndefu, ukiacha kipindi hicho Kaole marehemu wa Mzee Pwagu, umeona. Lakini mimi ndo nimekuwa msanii wa pili nasemea au ndo wa kwanza kucheza role ndefu katika tamthilia kama uhusika wa uganga ambaye sikubadilika na mavazi mengine yoyote zaidi ya huo uganga. Na ni kweli Mwenyezi Mungu amenijalia nilifanya vizuri au naendelea kufanya vizuri katika nafasi za uganga. Watu wananiambia bana, wewe the best, the best, the best. So namshukuru Mungu kwa hilo.
Okay. Sawa. Hapo hapo tukirudi tena katika hiyo ni film ulizungumzia Maneno ya Kuambiwa. Ni filamu ambayo umeonekana vipande vichache, so kuna watu waliwishi sana uwepo wako uendelee kuwepo. So nini hasa kilitokea?
Hii ni binadamu ndo nimecheza vipande vichache, lakini tamthilia ya Maneno ya Kuambiwa nimecheza role ndefu sana, na katika wahusika ambao tuliopata kufanya vizuri zaidi mimi miongoni mwao, na watu kuendelea kuifuatilia tamthilia ya Maneno ya Kuambiwa, mimi nayo miongoni mwao nimesababisha hilo. So namshukuru director na nashukuru wasanii wenzangu wamenisupport, nimefanya vizuri na kila mtu kapenda. Ila hii tamthilia inayoendelea sasa hivi inaitwa Binadamu. Sikucheza role ndefu, lakini Ile role ambayo niliyoipata nimeifanyia kazi vizuri mpaka kufikia hatua watu wanakuulizia, ina maana kwamba umefanya vizuri. Hilo mimi namshukuru Mungu. Nafasi yangu bado ipo kwa sababu season bado inaendelea na tamthilia bado inaendelea. Mimi naamini nitapata nafasi kubwa zaidi na nitafanya vizuri.
Okay. Ukimya wako Chili, watu wategemee nini? Maana watu wamemisi vitu vingi sana kutoka kwako Chili.
Kimya kingi huwaga kina mshindo mkubwa sana ndugu mwandishi. Na wategemee vitu vizuri, na bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu mkuu Film Company. So tayari tushaanza kufanya kazi, nimeshatengeneza sinema mbili ambazo bado hazijatoka. Sinema ya kwanza inaitwa Tiba ya Mama, sinema ya pili inaitwa Wakala. Hizi zote ziko tayari kwa zipo kwa ajili ya kutaka kutoka, ila bado naendelea kusubiri kutokana na mazingira ya soko letu la filamu Tanzania haliko sawa. Kwa hiyo pindi litakapokuwa sawa taweka mambo sawa.
Okay, you already know, it's back bench baby, Ubavu TV online. Time hii hapa tunabonga na Chili mwana wa Sosi. Endelea kuchill na sisi ili kupata info za kutosha kutoka kwa Chili mwana wa Sosi, legendary comedian, mwana bana kwenye upande wa Bongo Movie. Chill, kuna voice ambayo ulikuwa unaitumia kitambo iko, so watu walikuwa wanataka kujua ile voice inatokaje tokaje. Voice ambayo ni only ambayo ulikuwa unaifanya ni sauti ya pekee kabisa.
Ai, bado ipo, ingawaje kutokana na umri nao unavyozidi kwenda na madini na yanapungua, yale sauti hii inapungua kwa sababu yani tuzungumzie labda kama watu kwenye barehe, mtu anapokwenda kwenye barehe sauti inakuwa inabadilika badilika, sio?
Yeah.
Kwa hiyo ipo, lakini sio kama ile ya zamani, kwa sababu kipindi cha nyuma watu walikuwa inafikia hatua wananifananisha mimi na marehemu Eliki. Hivyo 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 hivyo, lakini ukija ukiangalia in deep kabisa, mimi na Eliki, mimi ndo nilianza, alafu yeye akafuatia, lakini utofauti upo kati ya Chili pamoja na Eliki.
Okay.
Ulikuwepo mkubwa sana, maana siseme sio upo, maana mmoja tayari kashatangulia mbele za haki, lakini utofauti ulikuwepo. Yeye alikuwa na radha zake na mimi na radha yangu, kwa hiyo sauti ile bado ipo, ingawaje sasa hivi tumebase sana kwenye uganga zaidi,
That's what's up. Watu wanataka wasikie utofauti wa ile voice yako wewe na marehemu Eliki right now. Tafadhali, hebu waoneshe utofauti wa sauti.
Unazidi kupendeza na unazidi kunawiri. Nipe siri ya mafanikio yako ya kupendeza. Jamani, na mimi nifundishe kutongoza angalau nyumba ndogo.
vitu kama hivyo.
Hatari mentali, ni hatari, ni hatari, hatari. Chili mwana wa Sosi legendary. Idea ya kufanya ukaingia in deeply kwenye upande wa uganga, idea hilo umepata wapi? Au na ndugu yako mganga ukaenda labda ukajifundisha vitu vingi sana vya uganga, maana unapita sana.
Idea nikiwa kama msanii napaswa kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanywa, isipokuwa kwenye familia yetu wapo wataalamu wa tiba za asili na unajaribu kuchukua huku na huku, kwa sababu msanii unatakiwa uwe mbunifu, au sio? Msanii kama unatakiwa uwe mbunifu, unaangalia hiki na kile na kile na kile, lakini mengi zaidi ubunifu, sio kwamba ni mganga ukweli na sio kwamba mimi ndo nina taaluma hizo za uganga, isipokuwa ni ubunifu. Na nikienda kwenye matambiko naangalia, nasikiliza nyimbo zinavyoimbwa. Kwa hiyo mimi nikitoa kule na nikileta huku katika sanaa yangu nabadilisha. Kama kule likopo nyimbo inaimbwa kwa Kiruga, mimi nakuja huku naifanya kwa Kiswahili zaidi, mradi kila mtu aielewe, na lakini vile vile tunaweka na radha sauti, yani sauti nzuri, umeona, kwa mtu apende unavyoigiza, lakini apende vile unavyoimba. Kwa hiyo ndio iko hivyo, sio mganga wa kweli.
You already know, wana madada mjini ambao wanategemea dawa za mapenzi, mvuto na nini kuweka sawa, kwa sababu Chili Sosi anapopita mule kwenye mamovie basi yuko serious. Kuna watu ambao wanahisi kwamba jamaa labda ndo kazi yake, so ni talent tu sana. Ungependa kuambia nini Chili mwana wa Sosi legendary upande wa comedian and serious move?
Washabiki wako ambao sasa hivi wanakutazama kwenye Ubavu TV online.
Mimi napenda kuwaambia mashabiki zangu waendelee kufuatilia kazi zangu na kazi za wasanii wenzangu, kwa sababu leo nipo, kesho sipo, sio? Na wasanii tunafanya kazi tofauti tofauti, tunazidiana. Umeona bwana, kama tunazidiana, kila mtu apendwe vile ambavyo anatakiwa apendwe, au sio bwana? Na kila mtu atakiwa apate kufanya kitu ambacho kwa nafasi yake kwa wakati huo aliyokuwa nao, sio? Kwa hiyo cha kuwaambia mashabiki waendelee kusupport kazi zetu, na sisi tunawaahidi kwamba tutatoa kazi nzuri ili mradi maisha yaende, kwa sababu haya ndo maisha yetu tuliyoyachagua, au sio bwana? Na wao ndo walaji wa chakula chetu hichi tunachokiandaa. Na tunawapenda sana. Na
That's what's up. Chili Mwana wa Sosi. Kuna nyimbo fulani hivi ambayo tunazisikia kwenye uganga, ukiwa kwenye sekta ya uganga. Yale magoma yale yanatokea wapi yale?
Yale magoma yale ya kweli, ya kweli, sababu ukizungumzia Tekero, Tekero alikuwa ni mganga mkubwa sana. Tokea huko Rufiji huko, umeona, kusini kusini, ni mganga mkubwa, na maana hata inawezekana wakati huo hata mimi nilikuwa bado sijazaliwa.
Okay.
Kwa hiyo utakuta nyimbo zake mimi mwenyewe nilizipenda.
Ndio.
Nilizisikia na mimi mwenyewe nikaongeza manjonjo yangu. Mfano kama kuna nyimbo moja ile inaitwa Tekelo mama, oh amkoma tekelo mama, oh amkoma tekelo mama, oh amkoma tekelo mama, mwana diboma mama mwana diboma mama aya oh a yugize akiugi, yugize akiugize akiugize akiugi, mambo kama hayo.
Hatari. Wale madokta wote in town umesikia masongi hayo kutoka kwa Chili. Kwa hiyo make sure kwamba you already know all the time tulikuwa na Chili Mwana wa Sosi, legendary msanii wa Bongo Movie ama ukizungumzia comedian. So naitwa Mula House TMC presentation Dangerous Wax Wonderful they call me baby baby. Nyuma ya kamera pia niko na D mwanangu wa Faida Dula ananifanya mi anafanyia kwenye screen. So big shout pia nyingi sana ziende kwa Muku the Boss, Muku the Dandara, anafanya mjini pia tunaishi vizuri. You already know I'm shining right now.